Ama angalia katuni. Kuna wazazi wengine sema mtoto ukiangalia katuni yeye wapika vizuri mama na yafanya kazi vizuri, lakini wallahi nyinyi chunguzeni, sisi ni walimu tusomesha. Waweza kumwona yule mtoto azungumza maneno hayaeleweki. Shekhe, kuna mtoto mmoja pale masjid kwetu, nilikuwa nafikiria ni mwenda wazimu, wallahi nafikiria anzaliwa labda na wazimu. Yani mimi naweza kukaa pale msikitini mbele na kazi zangu, si time ya darasa, kwenye meza labda na kompyuta, akaja paka pale achungulia chungulia, nini, mara shakubofea kompyuta, wewe humjui yule mtoto. Mtoto vipi? Bofa bofa pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, kauliza mtoto akili zake timamu? Naambia akili zake timamu. Babake nani fulani? Kumbe sahibi yangu. Vipi mtoto wako? Wallahi kitu cha kwanza naambia huyu angalia katuni. Asema sana. Sana. Sasa naambia basi ankuwa katuni, nasema ni kweli mimi nashtuka baadaye. Hivi ndio namuondolea. Lakini mtoto akiingia kwenye kuangalia katuni ndio wapata jitoto lina miaka 20. Siku moja mtoto mmoja miaka 20, mtu bwana tumekaa, asema waona pale kuna nini? Unajua ile building pale waweza kuruka mpaka pale. Angalia hivi Superman hii ni Batman. Mbona mtoto mkubwa azungumza na kipumbavu hivi ya kipuzi, yani maneno ya kitoto kabisa. Lakini ndivyo alivyolelewa. Watoto wenu hawatakuwa kwa kuangalia katuni. Hawatakuwa. Watabakia watoto, alafu wao shangana watoto wa watu. Mbona yule mtoto mdogo lakini azungumza maneno ya kizee? Kwa sababu haangalii katuni, aketi na watu wazima. Na wewe ndio waweza kushangaa. Usama bin Zaid radhiallahu anhu apewa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliongoza akiwa na miaka mingapi? 17. 17 nyuma yake kwa Abubakar Siddiq na Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib. Miaka 17 bwana, komanda wa jeshi. Kwa miaka mingapi? 15. Ibn Umar wakiwa miaka 14, 15 kwenye Uhud wakaregeshwa na Mtume sallam, waregeshwa kwa nyinyi bado hamjafikia kuweza kuminyana hapa katika vita, sio? Kikweli anayefikiria Uhud alafu maskini kijana wangu huyo hapa aweza kubeba jipanga lile akaminyana. Wewe wafikiria nkuja bure pale Ibn Umar hawezi kubeba panga? Wallahi hakuja bure, waweza kulibeba. Na nyote mwajua, nimesahau jina la sahaba, kuwa mmoja amekubaliwa aingie, mmoja aregeshwe. Sema ya Rasulullah, wewe mwacha yule yuaenda ya Rasulullah, na mimi nampiga yule nikipigana naye wrestling, yule namwangusha mimi. Kwa nini yeye umruhusu mimi wanirudishe? Watoto wao waleleka wapi? Amwambia njoo, hebu piganeni wrestling hapa. Wrestling ile kuangushana. Mara moja akamwangusha, akamwambia basi na wewe pia nenda. Si nakwambia mimi naweza. Hawa watoto wetu waweza mambo haya. Sasa haya ndio mambo ambayo watakana washughulishe watoto nayo. La sivyo ndio utaleta watoto ambao wana maradhi ya wasiwasi, wana maradhi ya kadha na maradhi ya kadha, sababu kumbe ni sisi wenyewe kuanzia wadogo. Nitazungumza sana, haya ni marefu, ninaomba nisimamie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.